Hamna jambo hapo. Unajua vitu vingine kama hivyo mwanangu, vitu vya kawaida tu. Unaweza kuta matoi matoi tu ya watoto ya kuchezea hayo, hamna chochote hapo.
Afu wenyewe wanasemaje? Pete ikiwa original kichuna haichuniki. Hii kabisa inaonekana inang'aa. Afu yani hii mimi sijawahi kuona pete kama hii mwanangu.
Lete samini icheki kwa sababu mimi hivyo vitu vyangu.
Ah.
Yaani hiyo michezo hiyo sijui ya shaba, masuala ya gold, silver silver mimi nishachezea sana. Wewe lete ni ucheki mzigo wenyewe au vipi?
Ndio vitu vyako hivi au vipi? Ona unaona kama vile mimi mtoto mdogo mwanangu. Sio nasema ucheki tu kila saa. Cheki hapa hapa.
Kwa hiyo niamini au?
Ah, babu. Hiyo hela.
Oya, mbona kama shaba hii mwanangu?
Leta basi kama shaba. Sasa shaba umeng'ang'ania babu.
Sasa sikia. Huo mzigo huo hamna kukaa nao, hamna kuuchelewesha. Huo mzigo cha kufanya tuuze. Uza mzigo huo, mimi nikatie changu nawe bakia na cha kwako.
Kwa hiyo unaniambia hii tunapata hela.
Oya, hiyo shaba hiyo mwanangu, yani hiyo hamna nini wala nini. Yani hiyo unapeleka tu sokoni unachukua hela unaondoka. Sio tena uanze kuganda yani.
Sasa mbona babu umewahi kukimbilia nikatie changu nikatie changu. Kama unaleta mteja, tukipata hela tunagawana. Sasa kwani shida iko wapi? Wewe kama mteja yupo, mtafute mteja, tunakuja tunauza tunagawana. Ila hii pete inakaa kwangu.
Sema baridi hata kama ikikaa kwako. Lakini sasa sio mimi naenda kuleta mteja na kuja naye tena unaanza kubadilisha maamuzi. Au maswala tutagombana. Kwa sababu mimi sasa hivi naenda kusaka mteja, nikishapata mteja naleta, unauza, kila mtu anachukua cha kwake. Hamna maswala ya kugandishana wala nini. Hamna maswala ya kukaa na vitu kama hivyo. Hivyo vitu vitakiwa vikae sokoni, sisi tunakaa na hela mzee.
Babu, hela haitaki mambo mengi. Wewe kama umesema una mteja, mtafute mteja tupate hela. Sio tuanze kugombana kugombana tunagombania nini sasa?
Basi fresh wenzetu.
Wangu.
Beno.
Vipi?
Safi.
Mbona nimetoka narudi nakuta umechoka.
Nilikuwa nafua, si unajua nguo zilikuwa nyingi.
Sasa hilo si jukumu lako mtu wangu, nafikiri kama hujafua atafua nani? Mimi mwenyewe unavyonijua mambo ya kufua fua na mimi. Kama kupika naweza nikakusaidia, lakini kufua
Wewe si mvivu mvivu.
hamna. Si unajua si
Lakini wanaume wenzio wanafanya.
nategemea bwana. Mke wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Leo bwana, nilipokuwa natoka huko kwenye mizunguko yetu, mimi na Aliomo nimeokota pete.
Pete.
Yapo, yaani hiyo pete ni nzuri hatari.
Kila siku lakini mume wangu nakukataza. Unaokota okota vitu visivyoeleweka utakuja kuniletea matatizo humu ndani.
Mke wangu bwana, yaani wewe kila siku, yaani hauniamini kila siku. Eh? Mimi nimekwambia hii pete ni Yaliomo kaniambia hii pete tunaweza tukapata hela. Tumeikagua pale. Hii yenyewe kabisa inaonekana. Wewe unaona mke wangu ilivyokuwa nzuri. Wewe unaona ilivyokuwa nzuri.
Ila inaonekana nzuri.
Eh. Sasa hii pete Yaliomo kaniambiaje? Yeye anaenda kutafuta mteja. Tuuze. Tukipata hela tugawane mimi na yeye.
Sasa mnagawana vipi wakati pete umeokota wewe? Mume wangu unaona kabisa maisha tunaoishi hapa nyumbani, maisha ya ziki kabisa. Leo umepata dili hilo ukauza upate hela tukizi mahitaji yetu hapa nyumbani, nataka ugawane na Eliomo. Ah, wewe nenda kauze ukipata hela tusolve maisha yetu. Maisha yenyewe magumu mume wangu.
Sasa mke wangu, yule rafiki yangu.
Haijalishi. Si umeokota wewe umesema?
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba nikiuza tu tumchinje.
Ndio.
Mke wangu anajifanya mtu wa mipango.
Sio mipango, maisha yenyewe magumu mume wangu. Wewe kitu hicho inaonekana tukiuza tutapata hela nyingi mume wangu.
Ila nzuri.
Eh.
Sasa ngoja mke wangu na mimi ni test. Hapa sije tukaenda kuwauzia wazungu, wanaenda kuvaa huko, mimi sija test. Na mimi angalau nilimbue mwaka.
Mume wangu vipi? Mume wangu vipi? Mume wangu naomba unisikilize. Sasa naomba hiyo pete ukarudishe ulipoiokota. Sijui umenielewa?
Lakini mke wangu, sasa kama itakuwa hela inakuwaje? Sasa tunakuwa tumekupa hela.
Ah ah, mimi sikushauri tena. Nenda karudishe ulipoiokota ipete matatizo. Unaona sasa hapo.
Nenda kairudishe mume wangu, nenda kairudishe tu. Na usiporudisha tutagombana mimi na wewe.
Sawa. Lakini ngoja nikutupe.
Kaitupe, kairudishe hapo hapo ulipoiokota.
Sawa mkangu wangu nikaitupe.
Habari.
Salama kwema.
Mimi namshukuru Mungu. Najua unajiuliza na hatufahamiani kabisa. Lakini mimi ni mgeni katika hiki kijiji. Na nimeshuka hapo muda si mrefu na pikipiki. Kakangu, mimi nina shida. Yaani kuna pochi ambayo nimeidondosha. Hiyo pochi ina vitu vingi sana vya thamani kwa upande wangu. Kuna vitambulisho, kuna picha zangu. Lakini kikubwa kuna pete. Yaani hiyo pete ndio ilionifanya mimi mpaka nianze kuitafuta hivi. Na hiyo pete ni ya thamani sana. Sasa nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa nahitaji kama utamsikia mtu ameokota au anauza hiyo pete, naomba fanya juu chini tuwasiliane. Mimi niko tayari kukupa kiasi chochote cha pesa endapo tu ukifanikisha kuipata hiyo pete. Nakuomba kakaangu.
Kwa hiyo unataka uniambie hiyo pete ina thamani kiasi gani mpaka wewe unaifuatilia?
Yaani ina thamani kubwa sana. Hata nikikwambia ina thamani gani sidhani kama itatosha. Ila tambua kwamba ina thamani kubwa sana. Na ndio maana mpaka naihangaikia hivi. Kwa hiyo kama utamsikia mtu, ndugu yangu, samahani tena samahani sana. Mimi niko tayari kutoa kiasi chochote utakachokihitaji cha pesa.
Sawa. Mimi nitafanya uchunguzi wangu na kama nikigundua kuna mtu yeyote anayo hiyo pete, mimi nitakupa taarifa.
Mimi nitashukuru, ila naomba ujitahidi kakaangu. Yaani nitakupa kiasi chochote cha pesa utakachokihitaji. Chochote kile. Sawa?
Sawa. Bosi huyo hapo kama unavyomuona, mzungu mweusi huyo. Hana kona kona, hana mbambamba, hana sijui nipite hivi niingilie hivi. Toa mzigo, atupe mzigo, tugawane mzigo. Toa shaba hiyo mwanangu.
Yaliomo. Mimi naomba unisikilize. Kiukweli mimi ile pete nimeitupa.
Unasemaje?
Pete mimi nimeitupa. Na nimeitupa kwa sababu ile pete ilikuwa inaniletea mauzauza nyumbani. Yaani imeniletea vitu vya ajabu sana.
Kwa mwanangu, yaani mwanangu mimi unanichukulia kolo, unaanza kuniletea ngonjera, ngonjera, ngonjera. Afu unanichukulia mimi kama vile gazeti la jioni mwanangu, mshamba fulani hivi au sio? Yaani mwanangu tumeelewana fresh. Nikatafute mteja, nimempata mteja, nimemleta hapa, unaanza kuleta itikadi zako zisizoeleweka. Wewe mwanangu, hizo pigo mimi sizielewi. Mimi najua kabisa mzigo unao, toa mzigo tuchukue hela tupite hivi.
Mimi najua mwanangu huwezi kuniamini. Na huwezi kuniamini kutokana na nini ile pesa. Na kweli mimi na wewe tuliongea kuwa tufanye mpango apatikane mteja, iuzwe tugawane. Lakini ile pete
Unatupaje hela mwanangu? Yaani hela inatupwa kweli mwanangu? Sikiliza mwanangu, na mimi nilishajua tokea ile tunaondoka muda ule pale nishaanza kuona unaleta tamaa. Kwa sababu kila kitu ulikuwa unang'ang'ania ile pete kwa sababu umeiokota wewe. Au vipi mwanangu? Kwa hiyo sasa hivi unataka unichezee mchezo, mimi unione kolo, unidhulumu hela. Alafu mwanangu mimi mtoto wa mjini. Yaani mimi nimezaliwa hapa hapa mjini, wewe umekuja tu. Hizo pigo unazoenda tutakuja kufanya kitu, yaani tunakuja kufanya na kitu kibaya. Hata kama kitu umekiokota wewe mwanangu.
Basi nisikilize Aliomo.
Ujue mimi mwanangu, tena mwanangu sana. Tumeshapiga dili kibao. Mimi nimekuja hapa mjini, wewe ndio ulikuwa unaniongoza mazingira yote kuhusu pesa. Tunaenda kupiga kazi hii, tunapiga kazi hii. Mimi nakula na mke wangu nyumbani. Sababu ni wewe mwanangu. Sasa hichi kitu kisifanye mimi na wewe urafiki wetu ukavunjika. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi ninachokwambia kitu kimoja. Ile pete mimi si nimesema nimeenda kuitupa na wewe hauniamini kama mimi pete nimeitupa. Mimi nataka nitafute pesa kwa staili yoyote ile. Ili mradi mimi nikupatie wewe pesa, ili mradi ujue kwamba mimi sijakufanyia roho mbaya.
Oa, yaani mimi huwezi kunipanga hivyo, mimi sio mshamba mwanangu. Alafu maisha yako wewe na thamani ya ile pete vitu viwili tofauti. Yaani ile pete ina thamani kuliko hata maisha yako wewe. Alafu wewe unasema pete umeitupa, sijui utafute hela unirudishie mimi. Oa, mimi sio mjinga kihivyo mwanangu. Yaani mimi nikwambie mwanangu, usipoleta mazingira hiyo pete tukaiuza, ukajifanya mjanja upitie mlango wa nyuma, oya, tunakuja kufanya na kitu kibaya hapa, dakika mwisho urafiki ufe kwa sababu ya hiyo pete.
Yaliyomo. Mimi nimeshakueleza. Kama wewe bado una kinyongo au uamini juu ya hili, hasira zako zikipoa utanitafuta.
Michongo gani tunaleteana? Uliniambia mzigo upo. Nashangaa hadi sasa hizi mzigo hauonekani. Vipi?
Ni kweli bosi, mzigo upo, lakini naomba kwanza tusameane kwa hili lililojitokeza. Ule jamaa mzigo anao na kweli tumekuja hapa tupige hela, lakini yule mtoto kashaanza kuleta tamaa. Alafu wewe mwenyewe bosi unaelewa, mimi sijawahi kufanya dili na wewe likafeli hata siku moja. Na kwa sababu huyu mtoto namuweza, namuweza kwa vyovyote vile, bosi nakwambia nipe dei mbili, mimi nakuletea mzigo.
Sawa, nimekuelewa. Ila sitaki tena kupoteza muda kama sasa hivi nilivyopoteza. Mimi nimekufuata wewe na dili nimechonga na wewe. Nataka mzigo uwepo.
Naelewa bosi, lakini ameshaanza kuleta tamaa kwa sababu sasa hivi naona anaanza kunizunguka. Lakini mimi yule namjua, afu mjini hapa mimi kanikuta. Kwa hiyo hawezi akanipigia kona wala nini akanikimbia. Mimi namtafuta popote alipo, mzigo nakuletea. Nipe dei mbili bosi, nakuletea mzigo.
Sawa, nimekuelewa. Acha niende.
Poa bosi.
Mume wangu, vipi umesharudisha ile pete?
Naam. Nishairudisha mke wangu. Unajua hata mimi mwenyewe hapa nilikuwa nimekaa nawaza. Yaani nafikiria kitu kilichonitokea muda ule. Nikaona haina haja ya kubaki na kitu kama kile, inaweza ikawa matatizo.
Kama utakuwa umefanya hivyo basi utakuwa umefanya vizuri mume wangu. Maana naona utakaribisha matatizo ambayo hayana hata msingi.
Ah, shemeji. Sasa hizi shemeji yangu.
Salama.
Shemeji, hivi mume wako ananichukuliaje mimi? Yaani ananichukulia mimi mbumbumbu sana au ananichukulia mimi ananiweza sana au? Unajua mume wako tumepiga dili fresh. Lakini sasa yeye naona kama anataka kunizunguka vile.
Mbona kama sikuelewi shemeji?
Yule bwana kama kakuhadisia au hajakuhadisia, yule bwana ana pete. Pete ile tumeiokota wote. Ile pete ameniambia nitafute mteja, nimlete tuiuze tugawane hela. Lakini sasa nashangaa, nimetafuta mteja, nimemleta, anaanza kunizunguka. Ananiambia pete ameitupa. Sasa mimi sitaki kugombana naye, sitaki tufikishane mbali. Naomba umwambie Ile pete ambayo anaing'ang'ania, kwa sababu mimi najua anayo. Sasa kwa sababu anaing'ang'ania, mwambie kabisa ile pete itagharimu uhai wake. Mimi kwenye hela sijawahi kufeli. Yaani kwenye masuala ya pesa mimi huwaga sirudi nyuma. Kwa hiyo sasa nakupa angalizo mapema, umwambie bwana kuhusu hiyo pete, mwenzako kasema itakufikisha pabaya. Serious kabisa nakwambia. Mimi sina masiala kwenye hela, alafu sijawahi kudhulumiwa. Mfikishie ujumbe.
Sawa, nimekuelewa shemeji.
Maana nilikuwa nakusubiria wewe.
Unajua unanishangaza sana. Ulijuaje kama mimi nitapita hii njia?
Ni vitu vidogo sana kwangu hivyo. Hivyo wala usiwaze. Vipi kuhusu mzigo wangu? Maana hujanipa majibu yoyote na sielewi.
Kuhusu mzigo wako upo karibuni kuupata, kwa sababu naupambania kila siku kukicha. Naamini sio muda mrefu utaupata mzigo wako.
Mimi sidhani kama nitaupata, kwa sababu nimepoteza matumaini kabisa.
Dadangu, labda nikutoe wasiwasi. Mimi kwenye huu mtaa ni sawasawa na chifu, kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika mimi lazima nikifahamu. Kona zote za huu mtaa mimi nazifahamu. Yaani hakuna jambo ambalo litatokea mimi nisilipate. Kwa hiyo kama kutakuwa na mtu yoyote ameokota, mimi naamini mtu wa kwanza kuletewa atakuwa ni mimi. Kwa hiyo tu labda wewe nikutoe wasiwasi. Yaani kuwa na amani kabisa, sio muda mrefu unaupata mzigo wako.
Sawa, ila naomba ujitahidi, kwa sababu nilikwambia nipo tayari kukupa gharama yoyote ile ya pesa, endapo tu utafanikisha kazi yangu. Nakutegemea.
Kama kuna chochote kitu kweli, mimi nitapambana ili nikipate. Kwa hiyo mimi naamini niachie hiyo kazi, nitaifanya kama unavyotaka wewe.